ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطس والبطاطا. Amma ba'du, ayuha sadatu alkiram, ndugu zangu kina baba kina mama, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuazima pumzi na kutujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana katika siku ya leo tukiwa tayari kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza atulipe thawabu kwa dhikri tutakazozifanya, lakini pia atuondolee matatizo tulionayo. Kuwafikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala pumzi ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani katika kushukuru Mwenyezi Mungu ana kawaida ya kuzidisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Hakuna asiyependa kuzidishiwa, kila mmoja anapenda ziada. Yule ambaye kajaliwa neema ya afya anapenda kuzidishiwa katika afya, na yule ambaye amejaliwa neema ya mali anapenda azidishiwe katika mali, lakini yule ambaye amejaliwa neema ya ndoa basi apenda azidishiwe utulivu katika ndoa yake. Alimuradi kila mmoja anapenda ziada. Sasa ziada inapatikana kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa neema hii sisi sote tuna wajibu wa kumshukuru Allah japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, musijaribu kudharau chochote katika dua. Yaani ukibahatikiwa wewe kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, basi usidharau hiyo dua, haiendi patupu, majibu yapo. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, arrajulu alladhi ulhima ad-du'au fa innahu minal marhumin, mtu yoyote ambaye amepewa ilham na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuomba dua, basi mtu huyo ni miongoni mwa waliorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni miongoni mwa wale waliohurumiwa na Allah. Na ukishahurumiwa na Allah, basi huwezi kufikwa na madhila, na hata yakikufika yatakufika yale mepesi mepesi tu, lakini baadaye Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Sasa sisi tuliohudhuria hapa tumepewa ilham na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuja kuomba dua. Nataraji sisi sote tutakuwa ni miongoni mwa wenye kurehemewa na Allah. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Ndugu zangu, mapambano yote haya tunayoyafanya ni kwa ajili ya kupambana na vitu vitatu. Vitu vingapi? Ambapo umefanyika utafiti, imegundulika zaidi ya 75% yale matatizo yanayowakumba binadamu katika afya zao, kwenye ndoa zao, kwenye biashara zao, Huwa yanasababishwa na vitu vingapi? Vitu vitatu. Na kama sio vyote, inawezekana ikawa ni kitu kimoja katika hivi vitu vitatu. Yaani wewe hapo ulipo, kama una maradhi na umejaribu kujitibia maradhi hayo hospitali, lakini maradhi hayajaondoka, basi huenda yakawa yanasababishwa na moja katika hivi vitu vitatu. Labda huenda umejaribu mbinu zote katika biashara, lakini umekuwa ni mtu wa kufeli. Basi huenda kufeli kwa biashara yako kunasababishwa na moja katika hivi vitu vitatu. Labda umekuwa unachumbiwa, lakini kila anayekuchumbia akienda anaenda moja kwa moja. Ukitazama ndani ya nyumba kuna posa 15 za wanamume, lakini hakuna mwanamume hata mmoja aliyekulipia mahari akakuoa. Huenda kukwama huku kukawa kunasababishwa na moja miongoni mwa haya mambo matatu. Kadhalika inawezekana umesoma, una degree au una masters au una PhD, vyeti vyako ni vizuri, umejitahidi kufanya application, kuomba kazi, lakini kila unapoomba kazi unakwama. Huenda mkwamo huo ukawa unasababishwa na moja miongoni mwa hivi vitu vitatu. Kitu cha kwanza, masu sihiri, ni hii miguso ya kichawi. Na wimbo wa miguso ya kichawi umekuwa ni wimbo maarufu mno. Umekosa tu ngoma, waimbaji na wachezaji, lakini tumekuwa tunauimba sana. Na tunapozungumza uchawi, Mwenyezi Mungu ameuthibitisha ndani ya Qur'an. Maana kuna mtu mwingine ukizungumza uchawi anadhani wewe ni mshirikina, kumbe Qur'ani yenyewe imeuzungumza uchawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Nabii Suleimani hakukufuru, kwa sababu zamani walisema Suleimani ndio alikuwa mchawi. Sasa Allah anawakanusha, anasema Nabii Suleimani hakukufuru, lakini mashetani ndio waliokufuru, kwani walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Mwenyezi Mungu anathibitisha ndani ya Qur'ani ya kwamba huko zamani mashetani walikuwa wakiwafundisha watu nini? Uchawi. Ina maana uchawi upo. Wewe unayesema uchawi haupo hujarogwa, lakini siku ukirogwa ndio utajua kwamba uchawi upo. Kwa hiyo jambo ambalo tumefanya tathmini na uchunguzi zaidi ya 75% linaloweza kusababisha maradhi, linaweza kusababisha ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, ni hii miguso ya kichawi hii. Na wachawi hawalali usiku na mchana, wanaitisha makongamano kama tunavyoitisha sisi makongamano ya dua, makongamano ya tiba, na wao ndivyo wanavyofanya. Wanaitisha makongamano kwa ajili gani? Kujadili ni njia gani mpya watakazozitumia kwa ajili ya kuwaharibia watu afya, kuwaharibia biashara, kuwaharibia mali, kuwaharibia ndoa na mambo mengine yanayofungamana na maisha. Huwa hawalali. Ikiwa wewe unalala hutaki kujiendea mbio, basi jua wachawi huwa hawalali. Hili ndilo jambo la kwanza ambalo lina mchango mkubwa kuharibu maisha yetu. Lakini jambo la pili, masu shayatin, ni miguso ya kishetani hii. Na hawa mashetani ndio waliomfundisha mwanadamu uchawi. Na huyu huyu mchawi wa kibinadamu anapotaka kukoroga lazima awatumie mashetani wa kijini. Yeye mwenyewe hawezi. Ndio utasikia zimetumika nguvu za giza. Wewe unafikiri nguvu za giza ni giza la usiku? Nguvu za giza, shayatinul jinni, ni hawa mashetani wa kijini ndio wanaotumiwa kuingiza uchawi katika miili ya binadamu. Na kwa nini hawa wanatumiwa? Kwa sababu wana uwezo wa kuingia kwenye nyumba ya mtu bila mwenyewe kujua. Wana uwezo wa kumvaa mtu katika mwili na kuweka uchawi bila yeye mwenyewe kujua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwaumba majini, alimuumba mkubwa wao anayeitwa Sumai. Mkubwa wa majini anaitwa Sumai, huyu ndio baba yao huyu. Alipomuumba akamwambia, tamanni alayya ma shi'ita, unatamani kitu gani kutoka kwangu?
Kwa mfano leo wewe uambiwe unatamani nini kutoka kwa tajiri, utasema natamani pesa. Sasa yeye huyu aliambiwa na Allah, unatamani nini kutoka kwangu? Akasema atamanna annara wala nura, ninatamani sisi majini tuwe na uwezo wa kuwaona viumbe wengine, lakini hao viumbe wengine wasiwe na uwezo wa kutuona sisi. Hili ndilo jambo la kwanza alilolitamani. Na watu wa balagha wanasema ukiona jambo limetangulizwa kutajwa, jua lina umuhimu mkubwa. Kisha ndio akasema yale mambo mengine, akasema wa atamanna an yasira kahaluna shaba, pia ninatamani sisi majini mmoja wetu anapozeeka awe na uwezo wa kujikoboa na kurudi ujana. Na ndio maana utaona majini wanaishi miaka mingi sana. Jini mdogo ni yule mwenye umri wa miaka 3000, huyo ndio jini mdogo huyo. Na ndio maana leo kuna baadhi ya watu wanazungumza lugha ya mizimu. Na hapa ninataka nikufahamisheni mizimu ni nini. Wengine huwa hawajui. Mizimu ndio hawa hawa shayatinul jinni, mashetani wa kijini. Huenda jini huyu alimvaa babu yako kwa ajili ya kumtesa tu, sio kwamba kamvaa kwa ajili ya kumsaidia. Ukiona jini amekuvaa kwenye mwili ni kwa ajili ya kukutesa. Sasa huyu jini kaishi kwenye mwili wa babu yako, huenda babu yako ameishi miaka 100, ni umri mdogo huu, kisha anakufa. Yule jini bado atakuwa yuko hai. Kwa hiyo anatazama katika familia ni mwendee nani tena, anamvaa huyo. Huyo naye ataishi hivyo hivyo, huenda miaka 80 anakufa. Huyu jini bado anaendelea kuwa hai kwa sababu wao wamepewa umri mrefu na Mwenyezi Mungu. Ndio utasikia jini linapanda linasema, mimi ni mzimu wa babu yako, nataka ulete sijui shanga, ulete sijui nini usinge, ulete vitu vitu takataka za hovyo. Kumbe ndio unazidi kummakinisha katika mwili wako. Sasa wengine hawajui, hii ni mizimu ya kwetu, yeye anaona raha kuwa na mizimu ya kwao, kumbe ni kitu ambacho kinamtesa. Kwa hiyo majini wanaishi muda mrefu sana. Kwa hiyo utashi wa pili aliyoutamani huyu shetani wa kijini au jini huyu Sumai, alisema atamanna an yasira kahaluna shabba, mimi natamani mmoja wetu sisi majini anapozeeka awe na uwezo wa kurudi kuwa kijana. Kwa hiyo jini anajikoboa kama anavyojikoboa nyoka. Nyoka kishachoka analivua lile gamba, anakuwa mpya kweli kweli, yani ana uwezo wa kujadidi umbile lake. Na utashi wa tatu akasema atamanna an naghiba tahta thara, ninatamani sisi majini tuwe na uwezo wa kuogelea na kupiga mbizi mpaka kwenye tabaka la chini la ardhi. Na ndio maana majini huwa wanaishi kule chini baharini kule, lakini akitaka kuja kwako ni dakika 0 tu kishafika. Utarejea kile kisa cha Nabiullah Suleiman ibn Daud na Balqis, namna alivyokitaka kile kiti. Yule jini alisema mimi nitakuletea kile kiti kabla haujasimama hapo. Lakini yule aliyepewa ilmu akasema mimi nitakuletea kabla ya kupepesa jicho. Sasa kuletewa kiti kabla ya kusimama mahala mtu alipokaa ni uharaka wa ajabu sana. Kwa hiyo ndivyo walivyo majini hawa, wana uwezo wa kuogelea na kupiga mbizi mpaka katika tabaka la chini la ardhi. Tukianza na huu utashi wa kwanza aliyoutamani jini, alisema mimi ninatamani tuwe tunaonekana, tuwe tunawaona viumbe wengine, lakini hao viumbe wengine wasiwe na uwezo wa kutuona sisi. Kwa hiyo jini anaweza kuingiza uchawi kwenye nyumba yako bila wewe kumuona, kwa sababu Allah aliwapa haya mambo matatu. Majini hawaonekani, lakini pia jini ana uwezo wa kuja akakuchanja wewe chale mahala popote anapopataka bila wewe kumuona. Na hawa majini ndio wanaotumika kuruka. Kwa hiyo mwanga yeyote anapotaka kupaa huwa anamtumia shetani wa kijini. Tena jini mwenyewe ni yule anayeitwa tayara. Maana ya tayara ni ndege. Wale majini wanaopaa sana wale. Sasa wachawi huwa wanawatumia hawa. Kwa hiyo jambo la pili au kitu cha pili ambacho kina mchango mkubwa kuyaharibu maisha yetu Ni hawa mashetani wa kijini. Sasa we kama una jini, jitahidi kumpiga vita atoke. Usikubali kwamba huu ni mzimu, huyu ni jini wangu mzuri. Jini mzuri hakai mwilini bana. Jini mzuri unakuwa naye kando kando, na kadiri unavyozidi kuwa mwema na yeye anakuwa mwema. Ukiwa muovu unakuwa umemdhoofisha, lakini sio yule jini anayepanda kichwani. Baadaye atakuja kukusababishia madhila makubwa, ikiwemo kupata ganzi mwili mzima. Wakati mwingine unaweza ukapigwa na stroke, kumbe ni shetani wa kijini, kwa sababu jini anatembea kupitia njia za damu kwenye mwili wako. Vipi wewe unaweza ukabaki kuwa salama? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana yajri minal insani majra dami, hakika shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Kwa hiyo ana uwezo wa kuitia damu virusi, sio vya ukimwi. Ana uwezo wa kuitia damu virusi, zile ni sumu za kishetani. Utamkuta mtu mwili wake una ganzi, mwingine anapigwa na stroke, mwingine anapata pressure, kumbe ni shetani tu. Kwa hiyo usikubali wana mimi naye jini mzuri, jini wangu huyu mzuri huyu. Wewe unamjua jini mzuri wewe? Lazima apigwe vita. Na kumpiga vita shetani wa kijini ni kumleta hapa katika dua. Kadiri dua zinavyosomwa na jini anapanda, iko siku atasema huu mwili sio mwili salama wa mimi kuishi, lazima atakimbia. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho kinasababisha madhara kwenye maisha ya binadamu ni hawa mashetani wa kijini. Na kitu cha tatu ni husda au vijicho. Tena tunapofika kwenye husda, husda ni nini? Ni mtu anatamani neema ulionayo ikuondokee, iwe ni neema ya afya, iwe ni neema ya mali, iwe ni neema ya watoto, iwe ni neema ya kazi, neema ya uzuri. Yeye anatamani kuondokee. Ndio maana ya husda. Sasa mtu mwenye husda akikutazama wewe kwa sababu ya neema ya afya, lazima uzuri utaporomoka tu, utake usitake. Tena wakati mwingine mtu anaweza akajihusudu yeye mwenyewe bila kujua. Anajitazama kwenye kioo, sura yake namna ilivyo, anajiona amependeza, halafu anageuka na nyuma huku kuangalia mzigo upo, anaona upo. Haombi dua ya kujitazama kwenye kioo. Kwa hiyo kioo pia kina madhara, unaweza we mwenyewe ukajidhuru. Kuna dua tutafundishana hapa ya ukijitazama kwenye kioo ukajiona mzuri, unatakiwa useme nini, la sivyo unaweza ukajihusudu we mwenyewe. Na kujihusudu si lazima mtu akutazame kwa macho tu, anaweza akaletewa habari ya neema ulionayo akatumbukiwa na nyongo, ikawa ni sababu ya kukudhuru wewe kwa kijicho, kwa husuda tu. Na ndio maana tunaambiwa hata kipofu ana uwezo wa kukuhusudu wewe na kukudhuru kwa macho, japokuwa haoni. Kwa nini? Kwa sababu anaambiwa fulani mashallah amenunua gari, yeye anatumbukiwa na nyongo pale pale, kijicho kinakukuta na inaweza ikawa ni sababu ya kupata madhara. Kipofu huyu. Na husuda jamani zimetawala. Tena nyinyi wenye pesa, nyinyi msio mnahesabu pesa mbele za watu. Kuna mtu mwingine haijui noti ya shilingi 10,000 mwaka mzima, haijui, halafu wewe unahesabu noti mbele za watu, yeye anatumbukiwa na nyongo, maskini ya Mungu. Wakati mwingine unaendesha gari zuri, mtu anasema wanabadilisha magari tu kama nguo, lakini leo si hatujui mchana tutakula nini. Tayari anakuhusudu. Kwa hiyo pia vitu hivi vina mchango mkubwa kuharibu maisha ya binadamu, afya za watu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kadari ya Mungu, basi kijicho kingeitangulia kadari ya Mungu namna kilivyo na madhara. Kwa hiyo ni vitu vingapi vina mchango mkubwa sana kuharibu maisha ya binadamu? Unaweza ukawa umepigwa vyote, au unaweza ukawa umepigwa kimoja miongoni mwa hivi vitu vitatu. Msaada mkubwa ni kuja kwenye majlisi za dua kama hizi, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna kombe limetolewa chukua, kama kuna dawa chukua, ndio msaada. Sio unakaa tu na kusema kwamba kila siku dawa, kila siku dawa. Kwani maisha yamefika mwisho? Maisha ni vita, lazima upambane kila siku. Hivi unafikiri unaweza ukapambana without struggling? Lazima ufanye juhudi.
Usichoke kujitibia kwa sababu bado maisha yanaendelea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio katufundisha hivyo. Aliwahi kuulizwa na masahaba, ya Rasulullah, anatadawa? Ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Mtume akasema, tadawa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah. Fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa, Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Na ugonjwa sio lazima uwe unaumwa wewe katika mwili wako. Hata biashara inapokuwa haiendi vizuri ni tatizo, ni ugonjwa huo. Hata unapokosa ndoa kwa sababu za mambo fulani fulani ni ugonjwa huo. Umesoma hupati kazi kwa sababu ya mambo yaliyoingia katikati, huo ni ugonjwa. Allah hakuyaleta matatizo isipokuwa ameonyesha njia watu wapite vipi ili waweze kufanikiwa. Akaulizwa tena Mtume, ya Rasulullah, hadha ruqyan nastarqiha wa dawaan natadawa bihi wa tuqatan nattaqiha hal taruddu min Allahi min shay. Ewe Mtume wa Allah, tuambie hizi dua tunazosomeana hizi na dawa tunazopeana na kinga tunazofanyiana, huoni kwamba zinapingana na kadari ya Mungu? Allah amekadiria wewe ufikwe na matatizo, kama ni maradhi, ugumu wa mali, ugumu wa biashara na kadhalika. Kakukadiria ufikwe na hayo matatizo. Leo wewe unakwenda kuomba dua akuondolee hayo matatizo. Huoni kwamba wewe unataka kupingana na kadari ya Mungu? Sikiliza jawabu la Mtume namna alivyowajibu. Akawaambia, hiya min qadarillah, dua, dawa, kinga na zenyewe ni kadari za Mungu. Kwa hiyo utaona kadari inakwenda kuondosha nini? Inaenda kuiondosha kadari. Mungu kakadiria jambo, lakini kakukadiria wewe uombe dua ili ile kadari ifanyeje? Iondoke, ije kadari nyingine ambayo ni nzuri kwako wewe. Kwa hiyo tusichoke kuja katika dua. Lakini leo mimi nataka nizungumze njia mbili ambazo wanazitumia wachawi wanapotaka kukurogeni au wanapotaka kuturoga, maanake hata sisi tunarogwa. Nitazungumza njia mbili. Njia ya kwanza kitaalamu inaitwa tariqatul iqsami. Huwa wana viapo vyao maalumu, na hivi viapo wanaiapia mizimu ya kichawi. Yaani mchawi lazima aape, lakini yeye hamwapii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anachokifanya yeye anaiapia ile mizimu ya kichawi. Cha kwanza, yadkhulu fi ghurfati mudhlima, huwa anaingia kwenye chumba chenye giza. Hakuwashwi taa kwenye maabara ya mchawi, hakuwashwi taa, kwa sababu anakwenda kutumia nguvu za giza. Na wale mashetani wa kijini, yufadhiluna launa al-aswada, wanapenda sana rangi nyeusi, ikiwemo giza la usiku, wao wanapenda mno. Kwa hiyo cha kwanza mchawi, yadkhulu fi ghurfatin mudhlima, huwa anaingia kwenye chumba chenye giza. Akishafika mle, yuqidu naran, anawasha moto. Wayadhau ala nari naw'an min albukhuri, na kwenye ule moto anaweka aina fulani ya mavumba, aina fulani ya mafusho, hasba almaudhui, kulingana na lile analotaka kulifanya. Akitaka kukuroga maradhi, anachokifanya mchawi anaweka uvumba kwenye moto utakaomuita jini atakayezalisha mionzi inayokwenda kuzalisha maradhi katika mwili wako. Anapotaka kukuroga nuksi, anaweka uvumba kwenye moto utaomleta jini atakayeibua mionzi na kuielekeza kwako ili ipate kuzalisha nuksi. Anapotaka kukufunga katika mali au katika biashara au katika ndoa au katika kazi, anaweka uvumba kwenye moto utakaomleta yule jini atakayeibua mionzi na kuielekeza kwako wewe ili ipate kuzalisha vifungo kwenye mali, vifungo katika biashara, vifungo katika ndoa na kadhalika. Hivi ndivyo anavyofanya. Kwa hiyo akishafukiza yale mavumba yake yale, huwa kuna maneno anayoyazungumza, na hivi ndivyo viapo vyenyewe kuiapia mizimu ya kichawi. Maneno yenyewe tunaambiwa tahtawi ala shirkin wa kufrin, ni maneno ambayo yamebeba ukafiri na ushirikina, sio maneno mazuri. Na ndio maana nikasema sio kama unavyoweza kumwapia wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao huwa wanazungumza matambiko haya ya kishirikina kwa ajili ya kuwaleta wale mashetani wa kijini ili kuwaroga binadamu. Kwa hiyo shetani anapofika anapokea maelekezo kutoka kwa mchawi, umeniitia nini? Na anaweza akaja kwa sura ya nyoka, anaweza akaja kwa sura ya mbwa, anaweza akaja kwa sura ya nguruwe. Akishafika pale ndio anapokea maelekezo kutoka kwa mchawi. Na ndio maana wanawazuoni wanasema asihiru muqayyadatu bi awamiri sahiri, uchawi una kawaida ya kufuata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Vile anavyotaka mchawi ndivyo utakavyokuwa, hauwezi kukiuka. Kwa hiyo anafuata maelekezo namna ambavyo mchawi anataka. Hiyo ni njia ya kwanza, anatumia kuapa na kufukiza yale mavumba. Lakini njia ya pili tunaambiwa yuhadhiru sahiru ta'iran au hayawanan, yule mchawi anaandaa ndege au mnyama. Anaweza akamwandaa njiwa, anaweza akamwandaa kuku, ndege wa aina yoyote anamuandaa, au anaweza akaandaa mnyama, awe ni ng'ombe, awe ni mbuzi, awe ni kondoo. Tena anamwandaa bi ausafi muayyana, kwa sifa maalum. Anaweza akataka ndege mweusi au ndege mwekundu au ndege mweupe, lakini wanapotaka kudhuru mara nyingi huwa wanatumia ndege mwenye rangi nyeusi wanapotaka kudhuru. Kwa nini? Kwa sababu ashayatin yufadhiluna launa al-aswad, mashetani wa kijini wanapenda sana rangi nyeusi. Akishahudhuria yule ndege au mnyama, ndipo pale anazungumza maneno ya kishirikina, maneno ya kichawi kwa ajili ya kuiita ile mizimu na kusema yule ndege ndiyo chakula chao au yule mnyama ndiyo chakula chao. Na ndio utaona kuna baadhi ya watu wanapochimbuliwa hawa majini hawa, yule jini anasema hivi, mimi bwana, wakati natumwa kwako nilipewa chakula, na mimi nataka munipe chakula changu nilichopewa, sitoki bila hivyo. Ina maana yule mchawi alileta mnyama au alileta ndege akachinja. Lakini kichinjo hiki ndugu zangu, wachawi wanachinja kwa ajili ya mashetani, kwa ajili ya ushirikina, kwa ajili ya ukafiri. Kanuni inasema hivi, likulli shay'in laha dhiddu, kila kitu kina kinyume chake. Ikiwa wao wanachinja kwa ajili ya kutudhuru sisi, na sisi wakati mwingine tunapojitibia tunatakiwa tuchinje kwa ajili ya kuondosha mabalaa. Hii ndio ilivyo kanuni ya tiba. Na mtu anapochinja usiseme anafanya ushirikina. Kuna tofauti namna tunavyochinja sisi na namna wanavyochinja wale washirikina. Sisi tunachinja kwa ajili ya Allah, tunachinja kwa ajili ya dafuul balaa, kuondosha mabalaa. Wao wanachinja kwa ajili ya kuwadhuru watu. Na sisi tukichinja, kwanza yule mnyama tunamkusudia sadaka, lakini tunalitamka jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha, akasema fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako. Ukiswali na ukachinja kwa jina la Mola wako, inna shani'aka huwa al-abtar, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Kumbe swala na ibada ya kuchinja inauangamiza uadui, inamuangamiza adui. Sasa wao ikiwa wanachinja kwa ajili ya ushirikina, wanachinja kwa ajili ya kututupia majini, kututia maradhi, kututia nuksi, kutufunga katika mahali, katika biashara, sisi leo tuchinje kwa ajili ya kuondosha hayo mabalaa, unaruhusiwa. Sasa nataka nikuambieni kitu kimoja ambacho nimekifanya, na ndio maana huwa tunasema kila siku ya Jumapili uje na chochote, kwa sababu kuna mambo mazuri. Hapa kuna dawa inayoitwa jalbi. Jalbi ni neno la lugha ya Kiarabu likiwa na maana ya mvuto. Ukisema jalbi, kinachokusudiwa hapa ni nini? Ni mvuto. Kwenye dawa hii kumeingia miti minne. Nitautaja mmoja tu, hii mitatu sintoitaja, kwa sababu nyinyi wote mkiwa waganga, nani atamtibia mwenzie? Kwa hiyo tutataja mti mmoja tu.
Na huu mti unapatikana hata kwenye maduka ya dawa za kisunna. Kuna mti unaoitwa mvumo, na wenyewe umejiunga katika hizi dawa nyingine tatu. Zimetengeneza kitu kinachoitwa jalbi, ikiwa na maana ya mvuto. Dawa hii kuiandaa kwake ni shughuli kubwa. Kwanza kabisa anatakiwa apatikane jogoo mweupe ambaye sunzu yake imesimama, sio ile iliyolala ile. Sunzu ni hiki kijinyama cha hapa kichwani, kiwe kimesimama wima. Apatikane jogoo huyo, na wala si vibaya. Na ndio maana nikatanguliza kusema ikiwa wao wanachinja kwa ajili ya kuwadhuru watu, sisi tutachinja kwa ajili ya daful bala, kuondosha hayo madhara. Akishapatikana huyu jogoo mweupe ambaye sunzu yake imesimama wima, kinachofanyika pale, unaandaliwa ubani Maka grade 1, pia unaandaliwa ubani dhikri ambao ni halisi. Vikishaandaliwa hivi vitu viwili, unawashwa moto, kisha unatiwa ubani Maka pale na ubani dhikri. Kisha huyu jogoo anafukizwa ule ubani kwa dua maalum, na dua yenyewe ni sura 7. Kila siku tumekuwa tukiambizana Mwenyezi Mungu ameweka siri kubwa kwenye namba ngapi? Kwenye namba 7. Kwa hiyo jogoo huyu anasomewa sura ngapi? Sura 7. Huku anafukizwa ubani Maka ambao ni grade 1, huku anafukizwa ubani dhikri. Lakini wakati anafukizwa, itaanza kusomwa sura ya mwanzo, ambayo sura hii ni Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni katika zile sura 7 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akisomewa mwenye matatizo, yale matatizo huwa yanaondoka. Kwa hiyo atafukizwa yule jogoo mweupe ambaye sunzu yake imesimama wima, huku Suratul Fatiha inasomwa. Ikimalizika Suratul Fatiha, kuna dua ambayo huwa inasemwa, na dua hii ndio manuizi. Kwa nini tunanuia? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, hakika matendo yote Mwenyezi Mungu anayakubali kwa sababu ya nia. Kwa hiyo ikimalizika ile sura, wakati yule jogoo anafukizwa, kuna manuizi ambayo huwa yanaletwa pale, na manuizi yenyewe, Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndiyo ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. Mwenyezi Mungu, huyu jogoo ana kawaida ya kuwika kila inapofika alfajiri, na mimi ninataka ya Rabbi, yoyote atakayeitumia dawa hii awike kwenye biashara zake, awike katika ndoa yake, awike katika kazi zake, awike katika jamii kama anavyowika jogoo huyu. Haya ndio manuizi. Unanuia wakati ule yule jogoo anafukizwa ubani dhikri, ubani Maka ambao ni grade 1. Jogoo huyu, Mwenyezi Mungu, ni mweupe, na yoyote atakayetumia dawa hii awe mweupe katika biashara zake, awe mweupe katika ndoa yake, awe mweupe katika kazi zake, awe mweupe katika jamii, asiwe na dosari ya aina yoyote, asiwe na doa la aina yoyote, kama ambavyo jogoo huyu hana doa. Kishamaliza, inasomwa tena sura ya pili ambayo ni surati Yasin. Surati Fatiha yenyewe ina aya 7 na surati Yasin na yenyewe ina mubini ngapi? Ina mubini 7. Inasoma surati Yasin. Hizi sura zote ni katika sab'atu munjiati, ni zile sura 7 ambazo akisomewa mtu lazima Mwenyezi Mungu amuokoe kutoka katika hayo matatizo. Ikimalizika surati Yasin, inaletwa nia tena. Mwenyezi Mungu, huyu jogoo ana kawaida ya kuwika kila inapofika alfajiri, na mimi ninataka yoyote atakayetumia dawa hii awike kama anavyowika jogoo, avume kama vile ile sauti ya jogoo inavyovuma, awike katika biashara zake, kwenye ndoa, kwenye kazi, katika jamii. Na jogoo huyu ni mweupe. Mwenyezi Mungu, rangi nyeupe ni ya kuondosha mabalaa. Yeyote atakayetumia dawa hii tunataka awe mweupe katika biashara, katika ndoa, katika kazi zake, asiwe na doa hata moja, kama ambavyo jogoo huyu hana doa. Utakwenda hivyo Mpaka mwisho wa zile sura 7. Ukitumia dawa hii ya jalbi ambao mchanganyiko wake ni huyu jogoo, utawika wewe kwenye kila jambo lako, utavuma wewe kwenye kila jambo lako. Sasa tukishamaliza huyu jogoo lazima achinjwe. Anachinjwa kwa jina la Allah, hachinjwi kwa sababu ya mizimu au kwa sababu ya mashetani, kwa sababu nyama ya yule jogoo kiliandaliwa chakula, wakapewa watoto ambao ni yatima kama sadaka ya dua. Baada ya kuwa amechinjwa yule jogoo, kinachochukuliwa pale ni ile sunzu iliyosimama wima. Ile sunzu inakaushwa, ikishakaushwa inasagwa, inakuwa unga. Kisha sasa ule unga ndio unachanganywa na zile dawa nne, ikiwemo dawa ya mvumo. Kwa nini dawa ya mvumo imekuwa humo? Kwa sababu tunataka wewe uvume katika biashara zako, uvume katika ndoa yako, uvume katika kazi zako. Ndio maana dawa ya mvumo imeingia humo. Kwa hiyo huu unga unaotokana na sunzu ya jogoo iliyosimama wima, ikishakaushwa, ikishasagwa, inaingia kwenye dawa hii. Na ndio maana leo nimeziandaa chache mno, kwa sababu huwezi utawapata jogoo wangapi. Nimeandaa chache ili iweze kuwasaidia wale watakaochukua. Hii dawa inaitwa Jalbi. Ukiipata hii dawa unaweza ukachanganya kwenye mafuta ukawa unapaka kwa kushuka chini. Yaani wewe utakuwa juu na wengine wote watakuwa chini. Utawika wewe katika mambo yako, utavuma kwenye majambo yako, lakini pia unaweza ukatia kwenye maji ukaoga. Ni dawa nzuri kuliko unavyofikiria, na tena harufu yake ni nzuri inayomvuta mtu na kumshawishi kuichukua. Ni dawa inayoitwa Jalbi. Tutaitoa hapa. Ndio maana jana nilisema njoeni na pesa. Hii dawa hata msipochukua hii, kwanza mimi huwa naringa sana ninapokuwa na dawa hii, kwa sababu kila nitakayempa ataleta majibu mazuri. Dawa hii imenichukua taklifa kubwa kuiandaa, na ndio maana haitolewi ovyo ovyo, lazima ufanye maandalizi ya kutosha. Dawa hii nitaitoa hapa mimi kwa sadaka ndogo kabisa, sadaka ya bure, shilingi 10,000 tu. Hii ni ofa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo mimi nilikuwa natakiwa niitoe kwa shilingi 70,000, ndio bei yake, lakini kwa sababu ya ofa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utaipata hii dawa kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Sasa mimi nikunyanyueni nyinyi ambao mmejaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muweze kuipata dawa hii. Tusisumbuane kule private. Unaiacha dawa hii afu unakuja nisumbua, mambo yangu hayaendi vizuri. Na wakati tumeleta dawa za maana hapa, tusije tukasumbuana. Kwa hiyo tunyanyuke tufanye hili zoezi inshallah. Mama, mbona bado upo? Mbona bado umesimama? Ukisimama unaweza ukadhani bado hujapewa dawa yako.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.